Kujaja hapa.
Mimi nilikuwa zangu naenda dukani, mara ghafla nikakutana na nyanya mzee pale njiani. Akaniita vizuri tu, nikadhani ananituma. Mimi kumsalimia.
Ndani hamna chakula, mimi nahisi njaa.
Sasa mimi nimekaa hapa ndani kwa muda wa siku 3.
Unasemaje? Siku 3?
Wewe unaniambia unahisi njaa. Ni mimi mwenyewe nimekaa hapa ndani kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo nataka nikuambie nini?
Wacha utani bana. Lakini si nimeona mlango uko wazi. Vipi? Kwani hatuwezi toroka ama tutoke nje?
Hapa ndani hakuna kutoka. Milango zipo wazi ila huwezi toka.
Hapo unanichanganya, unanizingua. Kwani imefungwa vipi? Imefungwa kwa namna gani? Wakati mimi nimeona uko wazi tu.
Mimi nimejaribu, si hata kwa mara moja tu, na sio mara mbili wala tatu, ila nimefeli. Nimeamua acha nikae hapa ndani nitulie tu.
Sasa kama huwezi jisaidia wewe mwenyewe, unataka msaada utoke wapi? Hapa ndani nani atafahamu kama uko hapa ndani?
Mimi nimekaa hapa ndani huu muda wote nikitarajia nitapata msaada, ila hakuna msaada wowote. Na huenda kwa sababu umekuja tunaweza saidiana kutoka humu ndani.
Sasa sikia, mimi siwezi ishi hapa ndani. Acha nijaribu kutoroka.
Huenda huwezi niamini, ila we jaribu.
Hata sio kujaribu tu, mimi natoroka. Utajijua mwenyewe, mimi siwezi.
Ila subiri kwanza. Sijui kama kuna namna tunaweza vunja ule mlango kwa sababu umezingirwa na nguvu za umeme. Na ukiangalia humu ndani mwenyewe hamna umeme. Ila ukiguza tu unakupiga.
Hamna bana. Mimi ngoja nijaribu kwanza.
Sawa.
Ngoja nijaribu kutoka. Kwa maana ndani mimi nahisi njaa. Na mimi siwezi. Ngoja nijaribu.
Wewe jaribu bahati yako.